Swali la kwanza nitaka kukuuliza Kadzo, vidole vimetoshana hivi?
Naam. Hivi vyangu kana kwamba venda kutoshana hivi.
Eh.
Jibu swali, jibu swali.
We bwana, vidole vyako vyangu hivi vyangu ni kana kwamba unajua, nikiangalia mpaka ukucha kuna vile mama.
Eh. Eh.
Ehe.
Like, sasa nakwambia hivi, penzi Kadzo halihusishi na pesa kabisa, liko mbali mbali.
Naam.
Penzi ni kipengele kingine na pesa ni kipengele kingine. Kadzo, tukisema vile kuna watu Mwenyezi Mungu hajawaruzuku, hatuwezi sema wataishi bila kuoa, waishi tu wakiwa waume peke yao. Unaweza mpata wewe ule hana pesa, umempenda, penzi limekujaa moyoni mwako na dini iko ndani yako, ukajua wacha niolewe naye, hana. Umekuja kuposwa, wajua kabisa hana. Wewe kwa sababu una kipaji utafikiria nimempata mme wangu, mme wangu hana, tutafanya nini? Mweza anza biashara. Watu wametoka nje ya dini na nje kujua Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa riziki. Kadzo, leo hii uweza olewa na mwanaume hana hata peni, lakini katika Mwenyezi Mungu akiangalia nia zenyu nyote mmependana kufa na kupona. Mapenzi yale hayana uongo wala udanganyifu. Mumeanza kabiashara tu kakupika viazi karai ama njugu, ikapanuka ikabarikiwa, mukapata zile pesa mlikuwa mkizihitaji hata mbele ya zile, mpaka ikafikia watu wakaanza kusema hivi viazi labda hawa ni madevo. Sio madevo. Pesa ni kitu cha kuja na kuisha. Leo hii wewe weza mtamani mwenye kusema ana pesa akuoe, uwe huna raha, huli vizuri, ni kusimangiwa pesa, hukai vizuri kwa sababu ya familia yake. Isitoshe uende mpaka uolewe, wake wamekufata mpaka huko nyuma. Kadzo, huna la kusema. Ukisema ulizwa unini umekosa, si unakula, si unavaa kiatu, si una gari, tulia. Havitoshi. Heri huyo wako hana pesa. Ikizidi tena sana pesa ikimuishia, ndio utaitisha talaka kwa sababu pesa zimekwisha.
Zitakuwa zimeisha mama.
Eh?
Eh.